Kikao cha robo ya pili ya mwaka 2017-18 Baraza la Madiwani Sengerema. Wajumbe wa kikao hiki ni madiwani ambao wanaonyesha kutoridhika na matumizi ya fedha kwa baadhi ya miradi katika halmashauri hiyo.
Mimi binafsi sikubaliani na yale yaliyoandikwa hapa katika vipengele mbalimbali, hasa katika kipengele kinachohusu usafirishaji wa bidhaa tulizokuwa tunanunua kwa ajili ya kazi tulizofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye kile kipengele cha kwanza ambapo unakuta hapa sisi tumenunua mifuko 50 ya simenti na tumenunua mbao hizi kama pisi ngapi na misumari na lola si na nini hapa, lakini kwenye kusafirisha hivyo vitu tumetumia shilingi 360,000 kutoka hapo madukani kuleta hapa Bomani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo sio kweli.
Kikao kilichopita mimi ndio nililalamika kuhusu hicho. Hicho ina matundu 4 na nilitoa na mfano kama sisi tunapewa shilingi milioni 1 kwa tundu moja, na tumejenga sisi pale Ibisabageni matundu 6 kwa milioni 6, na ukienda mpaka hata wewe unafurahia. Lakini hata hivyo mpaka sasa hivi kile choo hakijakamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo bado mimi nasema hapa hizi hela zimetumika isivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kwa utaratibu huu hatuwezi kuifikisha halmashauri.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Magesa Mafuru Boniface anajibu.
Sipingani na mawazo ya waheshimiwa madiwani kwamba kuna sehemu nyingine unaweza ukajenga choo cha milioni 5, kuna sehemu nyingine unaweza ukajenga choo cha milioni 3, kuna sehemu nyingine unaweza ukajenga choo hata cha milioni 10 kufuatana na ubora wa choo ulivyo. Kile choo kama ulivyosema kina matundu 4, lakini ubora wake na jinsi kilivyojengwa na thamani ya fedha iliyopo hapa inaendana sawa. Na kile choo hakihusishi tu ujenzi, ni pamoja na miundombinu ya kuingiza maji pale papokuwa na maji, na hayo yote yalifanyika ili kuweza kuboresha kile choo.
Kutokana na hoja hiyo, mwenyekiti wa kikao hicho ikamlazimu kuomba ushauri kutoka kwa mkaguzi wa hesabu wa halmashauri hiyo.
Nilikuwa na shauri sasa linapojitokeza swala la kama ambalo linaendelea kiutaratibu, ataelekezwa mkurugenzi, na kwa kuwa baraza ni mkutano wa wazi, basi swala hili moja kwa moja baraza itatamka kwa kukasimisha moja ya kamati yake ya kudumu. Na kwa kuwa swala hili the way lilivyo, ina maana moja kwa moja inakasimishwa kamati ya fedha, uongozi na mipango. Kwa hivyo nilikuwa na shauri taratibu uzingatiwe, mkurugenzi mtendaji aelekezwe kulichukua na majibu yake atayatoa kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango, na kama kamati ya fedha, uongozi na mipango haitaridhika, basi itaendelea na utaratibu kama ambavyo na yeye pia inaelekezwa kufanya.
Akifunga hoja hiyo, mwenyekiti wa kikao hicho Mheshimiwa Evarist Yanga, ambaye pia ni diwani wa kata ya Nyamatongo, anamwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwasilisha taarifa hiyo katika kikao cha fedha kitakachofanyika hapo baadaye mwezi huu.
Tutaomba taarifa zako isahihi kwenye kikao chetu cha fedha cha mwezi huu. Na sisi wajumbe wa kamati ya fedha tutajiridhisha hizi bei zote ambazo zimewekwa hapa kama ni sahihi, na sisi tuje na bei zetu ambazo ziko sokoni, alafu na sisi tujiridhishe.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.